Have two guys here in Nakuru we want to celebrate. They are Shujaaz. Ordinary guys making extraordinary things. And one thing about Churchill Show, we want to celebrate those kawaida guys. And that's what we say on Churchill Show is more than just comedy. So today, I want to introduce to you from Nakuru, Jimmy the Barber. Let's appreciate Jimmy the Barber. Jimmy, karibu sana Jimmy. Karibu sana Jimmy here. Have a seat. My next shujaa for today from Nakuru is a young boy, but he's very famous all over East Africa. Nakuru, show your love for Jimmy Nyash. Welcome, Jimmy Nyash. Great. Karibuni sana. I know so many people, you seem to be very famous. Watu wanakujua sana.
Yeah.
Wanakujua. Umefanya hii mambo ya kinyozi how long?
This is my eighth year.
Eighth year.
Yeah.
Okay, fantastic. Na boss, Jimmy, kazi yako umefanya miaka ngapi?
This is my sixth year.
Your sixth year. Hebu waambie unafanya nini kwanza, Wakenya wengi hawakujui.
Habari zenyu. My name is Jimmy J. I'm a Barber wa Taifa. So me, on my Sundays, I usually give back to the community. Every Sunday, me take my time, afternoon after church, mi huenda kwa street, mi hupata ma street kids, ama street families. I give them free shave and I make them look good. Yeah.
So every day unakuwaga na maboys wanakujua.
Wengi wao wananijua.
So
Wananijua mimi nakuwaga mtu wao wa kuwanyoa.
wakuwanyoa.
Yeah.
Unaweza shave boys kama wangapi hivi?
Wakiwa wengi sana labda 10 to 15.
Okay.
Yeah.
Unawanyoa bure.
Nawanyoa tu bure, si kunyoa tu peke yake. Saa zingine tunakuta twakanao. Ndio hao si hupitia a lot.
Yeah.
Like mi nimeokoka.
Yeah, amen.
So I usually give them a word of God.
Okay.
I usually tell them, this street si mwisho wenyu.
Yeah.
You can still become somebody in the society.
Wow.
Venye tu huko. Yeah.
Wow. Wow. Let's appreciate Jimmy the Barber. Amazing. You are a shujaa. You are a shujaa. Great. Jimmy Nyash.
Sit. Sit. Back. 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 Yeah. Yeah, yeah. Kwa majina ni Jimmy ama yenye inajulikana sana Nyash. Kwa mtandao anajua sana kama Jimmy Nyash wa Madogi. So this is my small venture which keeps me running. So my main motivation for this work is passion. Something yenye iko kwa damu, ni kitu yenye ilianza kutoka kitambo, kutoka nikiwa mtoi pale primary around class 4. Nilikuwa napenda sana madogi, but by that time hakukuwa na hizi breed. Zilikuwa, but zilikuwa very expensive, unacheki. So at that time nilikuwa na dogi kama 30 mongrels. Hizi mbwa koko na nikipata mongrel mahali siwezi acha. Yani hakuna place naweza pita dogi niache. So ile kitu nataka kudemonstrate hapa sahii is that huyu dogi, she is very controlled pia na a new person. Anaweza kuja mpart and is a very new person to this dog, but then the next minute nikimpea command anageuka. So that's what I want to demonstrate hapa saizi. So tuone unaweza kuja. Get down. Yeah. Easy, easy. Yeah. Yeah. Amchukua enda naye. Yeah. Easy, Tiara, easy. Yeah. Good girl. Sit. So nataka ufanye ni kama unataka kunigonga. Yeah. Easy. Kuja tu. What? Good. Easy. Sit. Easy. Tiara, easy.
Nimeona mko na mimba nyingi sana hapo. How many dogs are you expecting? The puppies?
Ina depend, but right now we are looking at about 15 puppies.
15.
Yeah.
Na kamoja unauza how much?
Well, ina depend, but the price ranges from around 65K hapo.
You're in business, my brother. Now, this guy is known all over East Africa because he's a dog trainer. Unaambia dogi, mpaka nimeona umeambia ingine.
Hivyo ndio kunaendanga.
Hivyo ndio kunaendaga. Zinasikiaga Kiswahili zako.
Lugha yoyote.
Lugha yote.
Kulingana na vile nimeitrain.
Kizungu, Kifaransa.
Hata ukitaka Kikuyu tutaifunza.
Kikuyu. Nilijua. Nilijua Kikuyu lazima ingilie mahali. Ege umaga. Wow. So hiyo ndio una survive nayo.
Hiyo ndio busy yangu.
Na family una support nayo. Hebu ongea na ama vijana ambao mazee wako hapa na uambie how imeweza kusaidia. Kuna vijana wako pale Langas, wanaona Kanu Street, feel life mazee nika piga story now.
So yeah, my advice kwa vijana ingekuwa ni there is just one thing. We say there are unseen opportunities. Tumia talanta yako kujikuza. Because ukingoja kuemployiwa utazidi kukaa hapo. Tumia kenye uko nayo, talanta yenye Mungu amekupea, tumia hiyo. Kila mtu ako na nyota yake. Na nyota ya kila mtu lazima ing'ae. Lazima ing'ae.
Was amazing. And Jimmy, final word to the youth out there.
To the youth out there, I would like to tell you, you should have a plan. Si tumefika hapo kwa sababu ya plan. Na most importantly, kuweka God first. The Bible says, Habakkuk 2:2, write down your vision, make it plain, so whoever may read it may run with it. Yeah? Ukiona hiyo vision, itakupeleka far. And that is.
Thank you so much. Let's appreciate Jimmy and Nyash. Thank you so much. May God bless you. You are a Shujaa.